Kutoka kwa wazalishaji. Wazalishaji wakubwa wamepunguza uzalishaji, lakini mahitaji ya mafuta yameongezeka. Kwa nini? Kwa sababu shughuli za uchumi huku chini zinaongezeka kila leo. Ukienda kila mahali watu wanajenga viwanda, watu wananunua magari, mitambo mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo mahitaji ya mafuta ni makubwa, lakini upande wa uzalishaji wa mafuta umepungua. Lazima tufikiri kimkakati. Tunafanyaje kuziba hilo gap? Kwa sababu tungekuwa tunazalisha wenyewe tungesema tuongeze uzalishaji basi. Lakini yule anayezalisha ndo amepunguza. Sasa kuna mpango mkakati wa serikali wa CNG, magari yanayotumia gesi asilia. Sasa kwa nini hatuongeze spidi? Nimwambia EWURA tuanze na mpango huo ili magari yanayotumia gesi asilia na vituo vijengwe vingi zaidi, tuweze kubadilisha mfumo wa magari, tuhame kwenye kutumia mafuta twende kwenye kutumia gesi. Na hili linawezekana tu kama wote kama serikali tutakubali. Na nimewapa mfano. Hivi tunaambia wananchi kwamba tubadilishe mfumo wa magari, kwani tusianze na ya serikali mengine ambayo tunadhani tunaweza kuyabadilisha mfumo wake akatumia CNG? Tujenge vituo vingi. Hapa Dar es Salaam magari ni mengi, matumizi ya mafuta hapa Dar es Salaam ni mengi sana. Tukipunguza hiyo volume ya mafuta ambayo yalikuwa yanatumika kwenye magari mengi tukayatumia kwa ajili ya viwanda na kadhalika, magari yakatumia CNG, moja, gharama ya uendeshaji wa hayo magari itapungua kwa sababu gharama yake ni ndogo, lakini hilo gap tutaendelea kuliziba. Sasa huu ni mpango wa muda mrefu ambao tutaendelea kuwa nao, ambao EWURA ni lazima auchukue kwa kasi kubwa na kwa namna ambayo itatupa matokeo ya haraka.